Mwalimu wetu alipokuwa anatufundisha hapa afya ya akili, akasema kuna mwingine anajisifu kwamba mimi mtata, yani mimi hawaniwezi, yani mimi mtata. Sasa mimi nadhani sio sifa hii ya kuibeba. Sasa majirani mimi hawaji kwangu. Mimi ni, yani wewe ulizia pale mtaani mimi ni mtata. Sasa mimi nadhani hiyo sio sifa ya sisi kuibeba, lakini sasa waione hiyo nuru, waone kwamba hakika kwamba kuna Yesu katika hayo mazingira, na ndio hiyo ambayo tunaweza tukaenda vizuri. Wakati fulani nilikuwa naishi Sumbawanga, kuna mwanamke mmoja alikuwa ni mtata mno huko Sumbawanga, nikiwa sijaoa hadi nikawa naogopa kuoa kwamba da, sasa kama hivi ndivyo. Sasa na tulikuwa naye kanisani, ila ni mtata kwa kweli. Na ubaya alikuwa anapiga. Kwa hiyo hilo tukio ni kwamba alikuja mume sio akashindana akampiga. Akaja shemeji kuingilia kati naye akapigwa, akaja baba mkwe naye akapigwa. Alafu sasa tukawa kanisani. Hivi hapo unasemaje kwenye jamii? Kwa hiyo katika mazingira hayo wanamlebo vipi? Wanasema ni mfuasi wa Yesu. Manake hata Yesu alisema tunavyokuona unavyotembea, wanawaambia akina Petro, namna unavyotembea, namna tunaona ni kama yeye. Hata ingawa Petro akawa anasema bwana mimi simjui, hapana, wewe ni kama, hata unavyosema sema, yani kwa kweli ni kama yeye. Sasa huo utata sidhani kama Yesu hakuwa nao huo utata. Kwa hiyo nadhani nuru yetu inatakiwa iangaze, watu wayaone matendo yetu mema. Kwa hiyo namna tunavyohusiana, hata wakwe tunavyohusiana, wewe kama ni mama mkwe, yule mke wa mtoto wako, angalia namna ya kuhusiana. Tuache utata pia hata kwenye ndoa za watoto wetu, watoto tuache utata kwa wazazi wetu. Kwa hiyo huko kote sasa tunatakiwa tuende katika hiyo namna, nuru yetu na iangaze.